Sasa kwa sababu amekataa. Salasya ongee. Mbona anatisha yeye? Amefanya nini? Salasya amefanya nini? Amefanya nini? Semeni amefanya nini? Hey. DJ weka wimbo, DJ weka wimbo. Wacha ongee. Nyinyi wananchi mnaona? Mnaona chenye inafanyika? Salasya hajatusi mtu yoyote. Wanapiga marisasi.
Kijana mdogo Peter Salasya amekuwa katika pita pita zake pale Eldoret. Unaangalia the likes of Farouk and Sudi wamemobilize vijana, wamefukuza kiongozi Peter Salasya. It is very sad. Sasa sisi vijana, unaangalia Morara Kebaso na Makaura wanasema eti we are not young to lead, lakini ukiangalia yule leader young anafukuzwa na wamenyamaza. We should speak up. Mimi mara ya kwanza tukianza hapa karibu miezi 2 niliwaambia kwamba kuna mpango ya kuimpeach Bwana George Natembeya, kiongozi yule ambaye ni kiongozi ya wakulima. Mimi namjua kama kiongozi wa wakulima. Nyinyi wa Kenya mnamjua kama kiongozi wa nchi. Hapa mbele alisema atasimama, na ile tu kusema mbele nitasimama na nataka kuwapigania nyinyi haki yenu. Mnaangalia sasa impeachment motion wanaiprepare. They want to impeach him. I want to tell MCAs from Trans Nzoia County, especially Cherangani constituency, kwa sababu Cherangani constituency ndio wanataka MCA kutoka Cherangani constituency ya table motion, because Cherangani constituency iko na Wakalenjin wengi. I want to tell those MCAs from that constituency, try it at your own risk.
Yes.
Try it at your own risk.
It's very dangerous.
I'm not threatening you, but ground inasema tawe. Tawe. Ukikuza Natembeya tawe. My friend, mahali huyo MCA atatable hiyo motion, mahali atasimamia mimi sijui. Hata binguni anaweza simamia, mimi sijui. Kwa sababu ile ground haitaki mchezo. Natembeya is a kingpin. Na si kingpin wa Western Region peke yake. Hata sisi watu wa Rift Valley.
Ouza password.
Hata sisi watu wa Rift Valley. Saa hizi kingpin ambaye tunajua ni kingpin ambaye anaongea mambo ya watu wa chini. Si kingpin wa kuleta ukabila. Si kingpin wa kuanza kugawanisha watu. Unaangalia mtu kama Cherargei. Cherargei anakuja kwa national television. Anaanza kulecture viongozi wa eneo zingine. Ana lecture viongozi wa Trans Nzoia. Ana lecture viongozi wa Mlima Kenya. Yeye anataka nani amsikize?
Not all dogs bark.
Akae chini pale Nandi County.
Si mbwa zote zibwekao
Nandi County kuna vitu mingi ambayo sana inaendelea. Yule gavana wa saizi Bwana Sang anafanya wizi, anaiba pesa za hiyo county. Hebu angalia, Raila anatuambia about devolution. Eti amejiunga na Rais William Ruto kusukuma devolution.
Mi sitaki stori zenu hadi
Ukiangalia Nandi County in terms of infrastructure, ndio county iko nyuma kushinda county zote kwa hii nchi. Angalia mahali kama Mosop. You know, I come from that region. I have family in Nandi County. I have family in Trans Nzoia County. I have family in Uasin Gishu County. Wakati mimi naongea ni kusikiza ground, nimesikiza ground. Huyu Wamunyoro mnamuignore. Amesema sikizeni ground. Na sisi, mimi nafurahia because Wamunyoro si eti kwamba tutamsimamisha kama rais. Lakini kitu yenye ana champion ndio sisi young people tunataka. That's why hata kama yeye ndiye atakuja kuwa option, we better give Wamunyoro president of this republic. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth.
unaniua roho.
I'm telling you the truth, Kenyan. Si eti kwamba, tulia.
Bwana, unanitia baridi.
Si eti kwamba Wamunyoro ni mzuri sana.
Bwana, na tense.
Tuko na viongozi wazuri kwa hii nchi, lakini anybody ana associate na Wamunyoro, that is where Kenyans tutaenda.
Am I in a wrong direction? Yaani umenitoa kwa line.
Natembeya akikuja kwa hiyo meza, tutaenda hapo. Matiang'i unaona ameenda kwa hiyo meza.
Tuko hapo kwa sababu kwa nini? Matiang'i is a good person. Matiang'i is a leader.
Leadership.
We know. Tulia madam, tulia. Relax. Matiang'i is a leader na nyinyi wenyewe mnaangalia wa Kenya. Hahitaji kuwafanya siasa mingi vile rais anafanya siasa mingi. Baada ya miaka 2.5 wako juu ya gari saa hizi. Ameanza ile stori zake za Msangalile, Olimu sijui ati ni uongo. Anakuja na Biblia, huyo mtu hata si Mkristo. Mchunguze yeye vizuri. President of this republic, ukiangalia vitu ambaye anazipitisha ni vitu za self interest, vitu zake yeye mwenyewe. Hata hizi nyumba ambazo zinajengwa hizi, my friend, it has nothing to do with you people. It has nothing to do with you people. Hiyo manyumba inajengwa, unaangalia wanaanza kuzawadi wale ambayo waliwafund katika election iliyopita. Angalia mtu kama Devki. Devki ndiye ana supply chuma. Do you know who is Devki? Devki ni mtu ambaye anasema Rais William Ruto anastahili kuongoza miaka 30 kwa hii nchi. Why? Is a direct beneficiary of this government. Hizi chuma zote zinajengwa, hizi manyumba zote ni yeye anajenga, ni yeye anatumana. Angalia mtu kama Raila Amolo Odinga. The reason why huyu mzee anastahili kuretire, jana anapeana 5 acres, a private land, ati government invest in private land. Surely. Bana, let me tell you people, I want to address people from Nyanza, na si watu wote. Those sycophant from that region. Kindly please, if you are mkiendelea kuassociate with Raila Amolo Odinga, mtaendelea kukaa na umaskini, barabara zenyu haziwezi jengwa. Nikimalizia, thank you, nikimalizia. Vijana tunasema one term. Na tunasema with a reason. In terms of development in this country, hatuangalii any major development in this country ambayo inaendelea.
Ethiopia.
Even hata kwa region yako wewe mwenyewe, watu wa Nyanza, can you tell me project gani mega inaendelea hapo?
Talk about Revelation.
Can you tell me? In Rift Valley penye mimi natoka, penye rais anatoka, mahali Faruk anatoka, mahali Sudi anatoka, mahali kila mtu ambaye kwa hii serikali wa kuimba 10 break anatoka, hakuna kazi inaendelea. Hakuna kazi inaendelea. Unaangalia katika Baringo County, mimi kuna ndugu yangu hapa anaitwa Rono, kila siku anasema 10 bila break, 10 bila break. Na ukiangalia in Baringo County ndio mahali ambayo watu wanauawa sana. Farouk Kibet alianza na kulecture people from Kipsigis land. You know Kipsigis land ni hapa mahali ambao karibu na Barikoi, mahali ambao watu waliuawa. Faruk alianza na kutusi hao watu wa Kalenjin hapo. Aliwaonesha ya kwamba nyinyi kazi yenu ni kuimba na kuzaazaa bure. Sasa watu kutoka Bomet na Kericho, mimi nimesikia wameanza kusema one term. Sasa mimi sielewi rais anagawanya hii nchi kwa misingi ya kikabila, atapita wapi? Rift Valley yenyewe ashagawa na ni vijana wake ndio wanagawa. Faruk amegawa Rift Valley. Saa hizi hatuongei lugha moja. Majority tunasema Harambee, Harambee. Thank you very much. Nyinyi ndio mmesema na hiyo ni ground tunasikiza pole pole.
Asante sana Oscar.
Thank you very much.
Asante sana Oscar. Haya, bunge, bunge, bunge.